Mwenyekiti wa TLP Taifa na mbunge wa jimbo la Vunjo Mheshimiwa Augustine Mrema amevunja ukimya na kuwataka wabunge wenzake kubana matumizi na watumie kiasi wanachokipata kwa usahihi, kwani hata wakipewa mamilioni ya fedha hazitawatosha kutokana na kuwa na matumizi makubwa kuliko kipato. Tupate taarifa zaidi.
Ameyasema hayo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema yeye hayuko tayari kuacha ubunge kwa sababu ya maslahi madogo na kuwataka wenzake kukubaliana na hali halisi ili waendane na mazingira yaliyopo, na endapo wataendelea kupiga kelele kuongezewa posho kwa madai ya kupanda kwa gharama za maisha, hata wapiga kura wao watawatilia mashaka.
Lakini kupanga ni kuchagua. Ni lazima mbunge abane matumizi ili zibaki zile ambazo anaweza kusaidia nazo watu. Kwa mfano mimi sikununua shangingi. Gari nalotumia ile la mwaka 96. Nimepewa milioni 90, lakini milioni 90 huwezi kununua shangingi la kisasa. Shangingi la kisasa shilingi milioni 150 mpaka milioni 200. Mimi nikaamua ili nipate nibaki na change ya kunisaidia. Sikununua. Kwa hiyo hata wabunge nataka kuambia tusipanue matumizi. Tukipanua matumizi hata ungepewa shilingi milioni ngapi bado zitaonekana zitoshelezi.
Katika tukio lingine, chama hicho kimemtangaza mgombea wake wa ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki mkoani Arusha, ambaye ni Bwana Abraham Chipaka, ambaye atapeperusha bendera ya chama hicho katika kampeni zinazotarajia kuanza mapema mwezi ujao.
Kwa hiyo kamati kuu ya chama cha Tanzania Labour Party iliyokaa jana imemteua mgombea Abraham Chipaka kwamba agombee nafasi hiyo, apeperushe bendera ya TLP. Sisi tumebahatisha kupata mgombea mzuri, mjasiriamali, anayekaa mwenye makazi Arumeru Mashariki, ana sifa kubwa.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.
Serikali mkoani Manyara imefuta usajili wa kitongoji cha Katikati kilichoko kata ya Komolo wilayani Simanjiro, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kumaliza mgogoro wa muda mrefu wa kugombea kitongoji hicho unaowakabili wananchi wa eneo hilo. Tupate taarifa zaidi.
Viongozi wa ngazi mbalimbali waliotembelea kitongoji hicho kinachokabiliwa na mgogoro mkubwa ambao umefikia hatua ya kutishia amani, wametaka vijiji kuhakikisha kuwa mchakato wa kubainisha mipaka ya kitongoji hicho unaanza upya.
Ile siku ya mkutano, iwe ni Sukro iwe ni Kitiangari, hakikisha unafika siku ya kutangaza mkutano. Naomba mwende wote.
Etejoki nena olong'i etii nkiguanat amu elikini ntae ootu pookin.
Sasa kama hatutaki demokrasi, kama hatutaki amani, ndio hayo sasa.
Njia tuliyoisema iliyopitishwa na mkutano huu uliosimamiwa na mzazi, njia ambayo inaweza ikasaidia wananchi wakamaliza mgogoro, wakagawanya vitongoji vyao na wakaendelea kuishi kwa ushirikiano na amani.
Hatua hiyo, licha ya kuwa na lengo la kumaliza mgogoro huo, imepokelewa kwa mitazamo tofauti na wananchi wa pande zinazopingana, jambo linaloonyesha kuwa changamoto bado ni kubwa katika suala zima la kushughulikia mgogoro huo.
Mimi napenda wapige kura ili kila mwananchi apate haki yake. Kwa hiyo mimi nimeshakubaliana na ule uamuzi uliotolewa na Mheshimiwa Waziri kwamba kitongoji cha katikati ipige kura, kama inakwenda Kitiangare au Sukuro wapige wenyewe. Kama watu wamezidi wa Kitiangare, kitongoji iwe ya Kitiangare. Hiyo ni haki na wameamua vizuri kuliko kutamka na watu kuzuzana.
Kugombaniwa ni kitongoji kimoja cha katikati ambacho kikienda Sukro, sisi wa Kitiangare tutakubaliana nao. Kwa kihaki kimsingi natakiwa ibaki Kitiangare kwa sababu vitongoji vilikuwa 7 vya kijiji cha Sukro, lakini wao wakapeleka vitongoji vinne, vitongoji 5 sehemu moja, vitongoji viwili vibaki viunde kijiji kimoja, kitu ambacho hakitaka iwezekani.